Mimi niwape siri moja. Hivi unavyoniona, nina muda wangu nimeutenga, na hata nichoke vipi, kwa sababu ni Mungu nimemwambia anisaidie. Huo muda huwa naamka na sali saa 9 usiku. Nimechelewa sana, fika basi hata saa 10 kasoro. My dear, ukisugua hilo goti, ukipiga hilo goti, ukamwomba Mungu peke yako, na usimpigie kelele huyo jamaa ulolala naye hapo. Amka polepole, na sio lazima hata uanze katika jina la Yesu. Nasema na kamata kila roho alizonazo mume wangu, roho za umalaya, utapigwa kibao. Hata kuuliza hiyo roho ya umalaya uliiweka wewe? Anakupa lingine zito, akaiweka mama yako. Mama yangu? Si umeshindwa kuwa na hekima. Wewe piga magoti kimya kimya, kaa kifudifudi, laza hichi chini, hata sauti isitoke, lakini Mungu anasikia. Baba, katika jina la Yesu, nakuja mbele zako Jehova usiku huu wa leo, wakati wengine wamelala, mimi Baba ninaomba nikumbuke katika ndoa yangu. Baba, tazama ndoa yangu ulinipa kweli kwa amani, lakini leo imekuwa mwiba. Baba, sina amani. Baba, imekuwa mwiba kwangu, naona mauti mbele yangu. Baba, nisaidie, tetea ndoa yangu, okoa ndoa yangu. Baba, nipiganie pole pole. Baba, ona biashara, kila nikianzisha hii biashara, nikianza biashara inakufa. Baba, naomba kama ambavyo ulisema utabariki kazi ya mikono yangu, nami nakuja mbele zako Jehova, bariki kazi ya mikono yangu. Hii kazi ya vitumbua Baba ibariki, kanisaidie kutoka kwenye vitumbua nikawe na bekari ya kwangu. Baba, ninaomba kwa ajili ya huu mgahawa wangu, badala ya kuwa na hiki kimgahawa Baba nikafungue hoteli. Baba, nisaidie. Omba, wacha kushangaza. Utatoka kwenye mama ntilie ya 500, 1000, 2000. Ipo siku tutakuja kula chakula 15,000, 20,000. Huyo ndo Mungu ambaye ukimuomba anafanya.